Chochote ama mahali popote ambapo hapana sheria, huwezi niambia tunaweza kubaliana saa hii mahali hapo hakuko sawa. Nataka kuongea kuhusu sheria. Tuangalie sheria inapokuja kwa mtu ama sheria. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ni nini? Sheria kwa maisha ya mtu. Uko na sheria kwako? Uko na sheria ya maisha yako? Uko na sheria kwa kazi zako? Praise the Lord. Uko na sheria ya mwili wako? Uko na sheria kwa nyumba yako? Praise the Lord. So mtu ambaye hana sheria kwake, hana sheria ya maisha yake, mtu huyu hajakamilika, ako na shida. Haleluya. Huyu mtu anaweza geuzwa na chochote, anaweza badilishwa mawazo na chochote kwa sababu hana sheria. Ni sheria gani tuko naye hapa tunapoendelea na kazi hii ya Mungu? Ama ninapotumikia Mungu hivi, niko na sheria ambayo kwangu nimeweka, siwezi enda hivi, siwezi fanya hivi, siwezi kaa hivi, siwezi kwenda hivi. Praise the Lord. Lazima uwe na sheria. Uliza mwenzako, uko na sheria kweli? Haleluya. Praise the Lord. Kwa jambo lolote lazima uwe na sheria. Umepanga sheria za kwako. Uko na sheria. Sasa vile unatembea na Mungu, sasa uko na sheria za Mungu. Haleluya. Praise the Lord. Mtu anaweka sheria yake ya kwake, unaweka sheria ya maisha yako, sheria. Praise the Lord. Sheria ni kitu muhimu sana, si ndio? Hata serikali yetu kuna sheria ya Kenya, si ndio? Ambayo tunaifuata. Haleluya. Wakati tulikuwa wadogo nilikuwa nasikia baba ako na sheria zake. Yaani kuna mipaka hatupiti. Unakumbuka zile sheria? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati ukiguza hiyo utajua huko hapana. Utaleta hatari. Kwa sababu sheria ambayo iko hapo inasema msiingie hata kwa hiyo nyumba. Praise the Lord. Unakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kuhusu sheria, wakati mtu anaweka sheria kwa maisha yake ameyaweza. Umefikiria ukaweka sheria, ukaketi ukajipangia. Ni wangapi wamewahi keti wakapanga sheria? Na tumesikia my daughter ameniambia sheria ni mtu anaweka yake, ila kampuni ama shirika fulani ama serikali ama kiongozi fulani. Praise the Lord, which is true. Sasa hapa naweza uliza, kuna mtu amewahi keti akajiwekea sheria na akapanga? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukuje kwa sheria za kawaida basi za wanadamu za kawaida, kutumika, kutembea huko town na nini na nini, kazi yako na maisha yako. Na kwa Mungu, ni nani ameweka sheria yake saa hii kwa Mungu akasema mimi nataka niweke hii sheria hapa, aandike ama apange kwa mawazo yake, nimeweka sheria na maisha yangu kwamba nitaenda hivi, nitaenda hivi, nitaenda hivi. Kwa upande wa Mungu nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Sasa hiyo sheria hayuko tayari kuivunja, no matter what. Praise the Lord. Kuna mtu ameweka sheria? Hallelujah. Praise the Lord. Tunaelewana vile tunasema? Mnasikia? Ha? Sasa kuna mtu ameweka sheria, ndio anauliza, kuna mtu ameweka sheria na Mungu? Ndio unaweza kuwa umeweka sheria kwako, kwa sababu sheria za kwako ziko nyingi. Mtu anaweza sema kwangu sipendi hivi, mimi sipendi kujibiwa hivi, mimi sipendi hiyo. Najua unaweza kuwa nayo nyingi. Na kwa Mungu umeweka sheria ya aina gani ambaye kabisa hiyo unajua hauwezi kubali ivunjwe? Hii ya kwangu hii haiwezi kuvunjwa hiyo. Sheria hii nimeweka na Mungu wangu haiwezi kuvunjwa. Nimeweka sheria hata ya maombi, hata ya kusoma Bible, hata ya kwenda kanisani, hata kutafuta Mungu. Jinsi umeweka sheria ipi kwa Mungu? Umeweka sheria gani na mpango wako ukaupanga vizuri? Hii haitavunjwa upande wa Mungu wangu. Nakwambia mtu ambaye hana sheria uko mbaya. Praise the Lord.
Angalia vizuri uone kama kuna sheria umeweka upande wako na Mungu, ukajua mimi na Mungu wangu tumepanga, nimepanga hivi, hakuna yeyote anaweza nibadilisha, hakuna chochote kinaweza nibadilisha. Nimeweka sheria na nimeiweka hapo sahihi, nimesaini. Lazima siku ya leo uangalie kama kuna sheria. Mungu ni wa sheria. Praise the Lord. Jambo lolote ukitaka lifaulu hata kwa maisha yako, lazima uwe na sheria hata yako binafsi, wewe mwenyewe. Kuna vile siwezi ongea, niliwaambia asubuhi. Praise the Lord. Niliwaambia kuna mpaka Mungu akatuambia tuwe tunajua hata kuongea, si kuongea upusi upusi. Tulisoma Yeremia 15, si ndio? Praise the Lord. Sasa sheria ya kwangu inaniambia mimi siwezi ongea hivi, siwezi tukanana, siwezi ongea uchafu, siwezi. Sasa naenda tu. Praise the Lord. Sheria iko hivyo. Sasa sitavunja hii. Hautanikuta tukiinuania sauti, toka wefanya. No, hapana. Sheria ya kwako na Mungu, sheria ya upande wako na Mungu umeipanga vizuri vile ambavyo hautabadilishwa na yeyote. Praise the Lord. Hautatolewa hapo na chochote, ni mpaka umuone Mungu. Sheria. Mungu ni wa sheria. Nyumba ambaye haina sheria, wacha niwaambie, hata nyumba ambaye haina sheria haina msimamo, na ni nyumba inaweza yumba wakati wowote. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyumba inaweza yumba wakati wowote, inaweza tikiswa wakati wowote. Mtu ambaye hana sheria anaweza elekeshwa upande wowote wakati wowote, apinduliwe mambo yake, kwa sababu alikuwa anaenda na hana sheria, hana mipango ya mambo yake. All of a sudden ageuzwa tu, ambiwe si huku. Haleluya. Hata kanisa kama hii unaifuata vizuri, lakini hauna sheria ndani yako ya kukuambia kwa hapa vile nastahili kutumika hapa na sheria yangu ni hii. Utakuta mtu huyo mara moja anaelezewa story hata za watu tu, hata wachawi, hata wakora, hata waganga, hata watu hawana Mungu. Ndio tu kuna yeye mtu pale, anafanya nini? Anafanya, asikize tena, anafanya, asikize mara ya tatu ageuzwe. Praise the Lord. Huyu mtu hakuwa na sheria ndani yake. Sheria yangu ambayo nimeweka leo hii. Praise the Lord. Sheria ile niko nayo hapa inanisaidia. Sheria ambayo imenileta hapa, vile nilipanga nikitoka huko, ile sheria nilikuwa nayo ya kuomba asubuhi, kila asubuhi, kila kuingia kwa nyumba ya Mungu asubuhi, mpaka leo naenda hivyo. Praise the Lord. Ile sheria imenisaidia, nimeiweka. Kwa hivyo hata nani akuje. Praise the Lord. Hata nani aseme haitakuwa hivyo. Kuna siku kanisa wakati tulikuwa tunatoa pale, ikikuja hapa kanisa ikabomolewa yote, iwekwe chini ndio tujenge hapa, si ndio? Praise the Lord. Sasa wale vijana wakaniambia, sasa imebomolewa, tutakaa siku ngapi ndio tukiongojea ijengwe ndio tuendelee na maombi. Praise the Lord. Niliwaambia sio hivyo, nilikuwa ninaombea pale nje. Hata saa hii ikiwa imebomolewa hivyo, tutaendelea kuombea hapo nje. Praise the Lord. Tulikuwa tunakuja saa asubuhi tunaingia hapo na vijana wengine hapa, wale walikuwa wanarauka kama akina Grace. Lakini Grace siku hiyo ulikuwa unarauka kweli? Hallelujah. Praise the Lord. Hauko umeweka hiyo sheria, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukawa tunakuja tunaomba, tunashikana, tunaomba. Sasa imeondolewa pale ikihamishwa ikuje pande hii. Tuliendelea hivyo mpaka ikajengwa ikajaa, tukiwa tunaendelea. Ilijengwa na wiki moja. Niliwaambia mkifanya hiyo kazi mnafanya mjue ya kwamba Sunday nitahubiria watu wakiwa wameketi kwa nyumba imejengwa. Praise the Lord. Kwa hivyo ilikimbishwa na wiki moja ndio kazi hiyo yote ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sheria ya kwako ni ipi kwa Mungu ndio Mungu aone mtu huyu sheria hii si ya kubadilishwa? Na Mungu ni wa sheria. Praise the Lord. Na ndiposa watu wengi tunakosa kwa sababu kuna sheria ambazo Mungu anaweka. Mungu lazima ako na sheria na utembea na sheria. Pia mwenzako, Mungu utembea na sheria. Praise the Lord. Wewe unaposema hauna sheria kwako, hata Mungu anashangaa. Wewe unaposema hauna sheria ya maisha yako, vile mipaka yenye huwezi pita, hii hapa siwezi pita hapo. Hata tukiendelea niko na mipaka ya sheria zangu ambazo asiwezi pita hapo. Tukifika hapo basi. Praise the Lord. Kuwa na sheria hata ya maongeo yako, nilisema asubuhi, maongeo yakifika mahali sheria yangu inaniambia no, usipite hapo. Kuna sheria inaongea nisipite hapo, ninanyamaza ama Wacha. Praise the Lord. Hata kazi ambayo unafanya, praise the Lord, unakuwa na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko pamoja kuhusu sheria. Hapo ndio narudia tu, ndio uone kama life yako iko na sheria. Kama haina sheria, uanzie kujiandaa leo, kwa sababu Mungu ni wa sheria. Kama hauna sheria ya kwenda kanisa, vile unaweza henda na vile mahali huwezi badilisha, mahali huwezi tolewa. Danieli alikuwa na sheria ya kuomba mara tatu kwa kila siku. Praise the Lord. Ikayumbisha dunia yote, ikawa inayumbisha watu wote, mpaka viongozi ikawatikiza wote. Mara tatu kwa siku Danieli ataomba. Sheria hii wakataka kuivunja, wakamwambia Danieli, si lazima uombe mara tatu, hata mfalme amekataa, amesema tusiwe tunaomba ile unasema hata kwanza usiombe, utaomba Mungu wa Nebukadneza. Hapana, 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 sheria yangu haitavunjwa. Sheria yangu inasemaje? Sheria yako kwa Mungu. Mungu anataka mtu ako na sheria, anasikia kile Mungu anaongea na anapanga kwa sheria zake, anasema hapa niko tayari. Na ndio ukisikia sheria ya Mungu pia nao uweze kuifuata, maana Mungu anatembea na sheria ili aweze kufanikisha mtu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Ukivunja sheria ya Kenya wanasema ufungwe. Wako na constitution, wanatoa, wanaangalia ni wapi waliandika kile kinafanywa na fine, unapigwa hiyo. Praise the Lord. Kwa sababu ni sheria inasema hivyo. Kwa nyumba ya mtu kama hauna sheria, huyu Sharon, lazima uwe na sheria yako wewe. Hata unapotembea hivi ukiwa msichana hivyo, uwe na sheria ya mipaka ya maisha yako. Hiyo sheria sasa uiweke mpaka ifuatwe, then uifinye mpaka ingie kwa kila mmoja, hata kwenu. Praise the Lord. Hata kwenu sasa usiweke sheria hii ya utumishi huu. Haleluya. Ni umepanga namna gani? Unaenda namna gani? Sheria yako inasema nini? Mimi sheria yangu inasema lazima niwe kanisani Sunday mapema. Nilizoea hivyo miaka 6 iliyopita, nimekuwa nikienda kanisani 5. Kule nilikuwa kwa ile kanisa, na Mungu aliponibariki akanileta huku, bado naendelea hivyo. So siku moja ndugu yangu akatoka Nairobi akaniambia nataka kuona na nitakuona Sunday. Nitapitia kwako asubuhi Sunday. Praise the Lord. Na nikamuuliza kwani hakuna nafasi nyingine unaweza pata ndio unione? Sasa ni lazima tutaonana. Akaniambia oh, sina nafasi nyingine tafadhali. Nilikuwa nataka kukuona kabisa. Alikuja mpaka na familia, lakini hakuweza kuniona. Praise the Lord. Hakuweza kuniona. Sababu sasa sheria yangu inaniambia lazima niwe kwa nyumba ya Mungu. Ndio tumekaa sana hatujaonana. Ndio umekaa Nairobi siku nyingi. Ndio labda unaniletea vitu nyingi na gari umebeba na gari yako kwa buti imejaa. Sasa lakini pamoja na hiyo sheria yangu inaniambia Sunday niwe wapi? Kwa kanisa. Praise the Lord. Alikuja ni labda akaenda akaona wazazi nyumbani, story ikaisha na akarudi na hatujaonana. Praise the Lord. Na ni miaka na miaka itaenda tukija kuonana tena sasa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya sheria, thank you my daughter. Kwa sababu ya sheria ambayo umeweka ndani yako, iongee, iseme maamuzi yako ni yapi, bila kuangalia faida yeyote. Praise the Lord. Hata kama sheria hii itakugharimu, sasa imefika wakati nimeweka sheria na moyo wangu, nimeweka sheria kwa Mungu wangu kwamba nitaenda hivi, nitaenda hivi na nitakaa hivi. Praise the Lord. Weka sheria siku ya leo, ufuate sheria hiyo. Hapo ndio utaweza pia kusikia sauti ya Mungu. Kama hauna sheria yako wewe, ni ngumu sana kusikia sheria za Mungu. Praise the Lord. Hata kufuata kwa Mungu itakuwa ngumu, maana hauja respect kwako, upande wa kwako uheshimu sheria yako, na lazima uheshimu sheria yako kwanza. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko pamoja? Naongea kuhusu sheria, halafu niingie hapo tu tuangalie ni yapi Mungu anataka kuongea. Kwa sababu Mungu huwa anatuongoza kwa sheria. Tuendeni hivi, hebu nisomee Deuteronomy 4. Leo tujue Mungu anataka nini na Mungu huwa anafanya na kazi gani na sheria. Tufuate sheria za Mungu, maisha yetu yatapona na tutafurahia kwa jina la Yesu. Lakini tusipojua Mungu ana sheria na ni lazima zifuatwe.
Praise the Lord. Lazima zifuatwe sheria za Mungu, ziko hivyo. Ya mwanadamu labda inaweza vunjwa, si ndio? Au tunaweza ambiwa tufanye hivi sheria na ukuta watu hawajakubaliana na hiyo, hawajawezeshwa wote kufanya hivyo. Lakini ya Mungu sheria yake imeandikwa hapo, sheria za Mungu. Sheria za Mungu lazima zifuatwe ili uweze, ni kama ni daraja. Kutekeleza sheria ya Mungu ni kama umekanyaga daraja. Umewahi vuka daraja? Praise the Lord. Ukitaka kwenda pande ile nyingine, eh? Praise the Lord. Kwetu kuna daraja nyingi sana za miti. Sijui kama sasa hivi walijenga daraja mzuri. Haleluya. Unakuta mto ni kubwa lakini miti ni moja ina wazee wanakuja wanakula ugali wanavuka wanaweka miti moja tu hapo. Sasa unavukanga hivi. Yesu asifiwe. Sasa tulikuwa tumezoea tunavukanga hivi, unakuta hata tunapiga mbio hapo ndio uone vile tuko na uhodari. Praise the Lord. Lakini ukiteleza utasikia wa. Praise the Lord.
Amen.
Sheria ni daraja. Sheria, ninapotimiza sheria nimeingia kwa daraja ya kuvuka. Praise the Lord.
Amen.
Unapokosa kutimiza sheria ya Mungu uko pale pale. Sheria, hebu nisomee mstari wa kwanza inasemaje?
Kuzingatia sheria ya Mungu.
Kuzingatia sheria ya Mungu. Title inasema ni kuzingatia sheria ya Mungu.
Amen.
Unasema kuna niko na mipaka ya kutembea, kuna mahali siwezi ingia. Praise the Lord.
Amen.
Nilisema niko na mipaka ya kuongea hata kwa nyumba yangu. Kuna mambo siwezi tamka kwa watoto ama kwa mama. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Mama, dada, uko na sheria.
Yes.
Sio kila kitu inakuja kwa mdomo. Haleluya.
Amen.
Unaachilia, hutaki kuangalia yeye pande hii kuna watoto, pande hii kuna huyu, haya pale. Unaachilia mambo tu, kuna sheria. Praise the Lord.
Amen.
Ukiwa mtu wako na hekima utajua sheria zangu haziwezi nikubali niongee vitu kama hizo mbele za watoto hapa. Nitanyamaza. Sasa kama umeona jambo gani, hata kama nimekuja na uzito gani, utalicontrol mpaka likamate laini yake, utaliongea masaa yake. Praise the Lord. Kwa sababu ya sheria ndio uweze kukaa vizuri, uishi maisha ya amani, uwe na sheria wewe. Kuna vile siwezi ongea hapa. Mbele tulikuwa watoto tunatembea tembea huko, kuna wageni, mtoto anakuja anakosa adabu kwa wageni, mama anakufanyia hivi. Unajua jioni. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini mama hapo anakuja na makucha akushike?
Amen.
Sheria na hekima, si ndio?
Yes.
Unaona tu anakupita na kuangalia, okay, unajua we. Wacha ifike jioni. Haleluya.
Amen.
Unakuta ameteka tu miti hapo inakaa 4 ama 5. Praise the Lord. Kuna wengine walitriniwa kama mimi ama nyinyi mlitriniwa na kapapa, kapapa kuja kapapa.
Amen.
Wewe ni kapapa na kamami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kapapa achunwi, kapapa achunangwi na kamami. Mami pole. Yetu haikuwa hiyo, ni labda ni vile tulikuwa wengi. Unapigwa shuti unainuka halafu ukiteremka we. Ai, sijawahi fanya vitu kama hizo. Praise the Lord.
Amen.
Mpaka unauliza hii dunia si mchezo. Unaangaliwa kichwa. Wewe umewahi wekwa kwa gunia ni wewe ndugu yangu aliwekwa kwa gunia akawekwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nilipita sikuwekwa. Haleluya. Ati kwa gunia halafu moshi ikawashwa hapo, sijui ilikuwa ya nini. Hiyo ni punishment ya aina gani? Si ni kuua. Praise the Lord.
Amen.
Sio ni kuua.
Yes.
Hai. Angalia hapo na kiboko inatembea kwa hiyo gunia hapo twa kwa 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 kwa. Hai. Nasema hii dunia jamani. Mpaka wewe mwenyewe ukishuhudia hivi ukisikia sauti tu unatembea. Praise the Lord. Yaani mambo Bwana Yesu asifiwe. Labda ndio tuna respect hata leo.
Amen.
Ama tulifundishwa hata ukutana mama pande hii wewe pitia huku, wewe mama apitie huko. Hii siku hizi hakuna. Ni haki. Ni haki ama ni hiyo? Praise the Lord. Wacha tuseme ni leo. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anasema kuna sheria. Ujue kuna sheria ya mipaka ya mtu, kuna sheria ya Mungu. Mungu akiwa hataki uende hivi hautaenda.
Mungu akiwa hataki ukae hivi hautakaa. Kile Mungu anasema kiwe ni sheria, kwake ni sheria ambayo ukiifuata ndio utapona, ukiifuata ndio utainuka, ukiifuata ndio hilo jambo umetamani sana kwa Mungu lifanyike, litafanyika kulingana na kufuata sheria. Kuna sheria Mungu alipatia Musa kwa watu wake, akamwambia nenda kwa watu hawa. Sasa ni sheria ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Sasa hata tukisema hapana, hatutaweza, hapana, hatuwezi, hapana, hiyo haitakuwa hivyo. Lazima tupende hayo, tumwambie Mungu tuko tayari kutimiza sheria zako. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Tuko tayari kufanya kile Mungu unasema. Na wakati wote Mungu anapoinua mtumishi, wakati wote Mungu anapoinua hata familia, wewe uinuliwe leo. Mungu aseme wewe ndio utakuwa unaongea kwa niaba ya familia ya baba yako. Kile ataweka ndani yako ni sheria.
Amen.
Praise the Lord. Ndio unapoenda kuketi pale, wameketi kwa meza pamoja, unaanzia kuachilia sheria. Unajua hatufai tukae hivi. Hatufai tukae hivi. Praise the Lord.
Amen.
Lakini kabla haijaingia hapa ndio kuna kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unataka kuwa nini? Kila Mungu atakutuma nacho ni sheria. Uende waambie fanyeni hivi. Ndio Mungu naye akuje aone huyu hatimizi sheria, huyu hafuati sheria. Sasa akuje afanye kitendo hapa, ndio huyu aulize swali na fulani aliniambia. Na fulani aliniambia na sikufanya. Si hapo ndio mtu anafikiria. Hata mzazi akwambie kitu fulani ukatae, alafu uone kajambo kaendi vizuri, si unaanzia kumtafuta. Na mami aliniambia na baba alisema. Bless the Lord. Si ndio hivyo? Unaangalia kuna sheria siku, kuna mahali nilipuuza maneno, kuna mahali niliharibu sauti. Praise the Lord.
Amen.
Ni kwa sababu ya sheria. Sheria ndio italetwa kwanza. Ukifuata sheria hiyo ndio maisha yatapona.
Amen.
Praise the Lord. Tuko pamoja? Kuna vile Mungu anasema God's miracle ni nini na itakuwaje na sheria yake ni ipi. Na ndio unaona mpaka saa hii kile kinafanyika ni sheria bado inawekwa, ni sheria bado inatumwa, ni sheria bado inasukumiwa. Musikie kile Mungu anasema. What is God's miracle?
Amen.
Ni nini hii?
Amen.
God's miracle ni madhabahu ambayo Mungu ameinua. Aliona watu wanateseka, akainua madhabahu akasema yaitwe hivi, kisha wapelekeo watu. Ukishafika pale waambie watu hawa wawe wanafuata sheria 1 2 3 4. Wakifuata sheria hii, mimi nikiwa Mungu wa hayo madhabahu nitawainua, nitawaponya, nitawabariki. Beba sheria.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Beba nini? Beba sheria. Sasa ndio hiyo. Mchungaji anabeba sheria, anaenda nayo. Mungu anasema, praise the Lord.
Amen.
Mungu anasema, praise the Lord. Mungu anasemaje sasa? Kwa sababu Mungu amenipenda, Mungu ameniita, Mungu ameniponya. Sasa vile Mungu aliniponya mimi, nikauliza Mungu, sasa kutoka hapo ni aje unataka na mimi utanitumikia? Endelea kusemaje?
Zingatieni basi na kufuata masharti yote na maagizo niliyowafundisha.
Zingatieni basi. Mose akawaambia zingatieni basi na kufuata maagizo yote ambayo nimewaonyesha.
Niliwaagiza.
Niliwaagiza. Yale mambo yote niliwaambia mfanye. Hata leo nasema hivyo, hata leo kanisa liko hivyo. Mungu anapotuma mtumishi wake anamwambia beba sheria, enda waambie sheria hii itakuwa hivi. Lazima wafuate mambo hayo, lazima wafanye maagizo hayo nimewaagiza wafanye, ili waweze kwenda kwa ahadi zao. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa vile unasikia anasema watu hapana, ile neema nilipewa haikuniambia watu watakuwa wanakosa kosa kanisa hivyo, anaruka sande mbili hata apata kile anastahili apate. Hiyo ni sheria. Praise the Lord. Sasa ule ndiko naye saa hii anaona kama maybe asa anapiga kelele ama anafanya kinyume, tunaendelea bado wako kwa kinyume, atakaa tu. Na kuna wakati nilisema unaenda tu wakati unafika mahali. Nilisema asubuhi Mungu anainua mkono. Praise the Lord. Huyu sasa mpaka hapo mizaa imekuwa mingi. Ataselewesha ahadi yangu, ataselewesha kazi zangu, anawekwa kando.
Mwingine anachomokea hapo. Hakuna siku hata moja Mungu atapungukiwa. Praise the Lord.
Amen.
Hayo kabisa, toa kwa mawazo. Hakuna siku hata moja Mungu atapungukiwa. Yeye ako jaa, amejaa. Sasa anapokuja anasema ni vile nimepewa first priority, umepewa nafasi ya kwanza. Uitumikie Mungu akuinue. Utumikie Mungu akubariki. Utumikie Mungu vile anasema ufuate sheria akuponye. Ni vile ulilia sana. Kuna wakati ulilia zaidi, hata leo unalia. Ukisema, oi Mungu, nitaishi haya maisha kweli Mungu? Kwani sasa hapa nimefika Mungu. Oi Mungu wangu, sasa na watoto hawa. Oi baba yangu, sasa na hii kazi naye sasa maisha ni aina gani haya? Mungu nisaidie. Hicho kilio ndicho kinaenda moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Kikifika tu hivi, Mungu anasema sheria yangu mwambie. Kisha sasa kwanza nimpee huyu nafasi ya kwanza. Anakupea nafasi. Ni nafasi umepewa sasa. Unaona? Hiyo nafasi itumike vizuri. Unaona hapo umeketi? Ha? Tumikia hapo vizuri. Usipotumikia hapo vizuri, kuna wengine wamekondoa macho hivi wakitaka kuja waketi hapo. Swali ni je, utakuwa wapi? Sababu nimeona yeyote anaweka mizaa, anayeponea hapa na hapa ni wachache. Ai, wachache sana. Kwa mia. Kwa mia ni mmoja mama wawili anayetoboa raundi ya pili. Raundi ya pili, ile ya kwanza ni ya neema. Praise the Lord.
Amen.
Ile ya kwanza ni ya neema. Ile ya kwanza ni ya neema. Anakuja mwenye dhambi amesamehewa, kila kitu kimeisha. Hakuna vitu tunakumbuka sisi, tunaendelea kwa jina la Yesu. Mungu anatoa yote, anasema mkija, lakini raundi ya pili Mungu aone mizaa inakuwa na uzito. Anasema fuata sheria. Usikie vile nasema, nakwambia wacha mtu afuate sheria na mara ya kwanza. Praise the Lord. Huyu mtu kushindana naye hautaweza. Kukimbishana naye itakuwa ngumu. Mambo yote yatakuwa yanaenda tofauti, kila kitu, sababu Mungu ako hapo na hapo. Ile furaha ya kwanza, ile furaha ya kukaribisha mtu ya kwanza. Umewahi kaa na rafiki umemkaribisha kwako mpaka mkamalizana naye mpaka akaenda kwao, akawa hamjakosana hata siku moja? Praise the Lord. Unakaa unamkumbuka, si ndio? Hata unampigia simu na unasema na si angekuja tukaakae tena. Lakini wacha ukae na mwingine hapa anakukula kichwa kutoka asubuhi mpaka jioni. Haleluya. Unakuna pande huu, unakuna pande huu, unaachilia. Akienda unasema nimepumzika. Hata unamtafutia fare. Haleluya.
Amen.
Ukisikia anataka kwenda unamtafutia nini? Fare. Ai, asante, asante. Usalimiane na unaomba tu aende. Praise the Lord.
Amen.
Ni nini? Amekuwa mzigo. Kwa Mungu kuna mambo. Praise the Lord.
Amen.
Unapewa nafasi, unapewa nafasi. Mungu anakupea nafasi, anakupea nafasi, anakupea sheria uitimize. Uangalie vile Mungu anasema. Musa anawaambia hivi, sasa muwe waangalifu sana kutimiza sheria zote ambazo ninawaamuru leo. Muwe waangalifu zaidi, kwa sababu sheria, kutimiza kwa sheria ndio itasema kule unaenda.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu ataongea, Mungu atasema, Mungu atakunenea leo hii na akwambie nataka. Hakuna mtu hata anaweza simama hapa aseme niambie vile Mungu anataka na mimi nichukue that minute. Praise the Lord.
Amen.
Wengine ni vile watu huja watoto, sasa unaangalia mtoto. Sasa unakuta sasa inaitwa nini? Ha? Kupinda na Kiingereza? Ha?
Sigisa.
Sema. Soma Bible.
Zingatieni basi na kufuata masharti yote na maagizo niliyowafundisha.
Zingatieni basi na kufuata masharti yote niliyowaagiza. Sasa ni nani yule anaagiza? Si ni Musa?
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Si unaona hiyo kazi ni Musa anafanya? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kule anaangalia mtumishi kama ama atuma kwa laini yako, lakini useme ama upuuze mambo, pia hapo kuna kazi wapendwa. Ni vizuri uombe sana ujue kama unastahili kuwa God's miracle. Hata hiyo ni kitu kingine naweza sema kwa kila mmoja. Praise the Lord. Nimesema hivyo kwa nini? Ni ili ukijua unastahili kuwa hapa uweze kufuata sheria vizuri upone.
Si ndio hiyo? Eh? Eh? Asubuhi moja nikiwa ninaomba kule kanisani, sauti ikaniambia hapa ndio nitakuinulia. Na nikaisikia kabisa kama ile nilisikia jana nikienda bank. Praise the Lord.
Amen.
Nikasikia hapa ndio nitakuinulia. Ai! Niko kanisani sasa, hiyo ndio ninaomba. Thank you my son Keti. Nikasikia hapa ndio nitakuinulia. Basi niliposikia hiyo sauti, kazi ilikuwa kwangu. Praise the Lord.
Amen.
Kazi ilikuwa kwangu sasa, kulingana na madhabahu, kupelekana na madhabahu kwa njia yeyote, kupelekana na madhabahu. Hata kuna siku nilipewa tu matunda passion fruit, nikasema acha nipelekee daddy. Praise the Lord.
Amen.
Nikafika hapo na mchungaji, toka mbele yangu. Toka hapo. Nimebeba tu fashion, nimebeba mfuko kubwa. Praise the Lord.
Amen.
Siendi na mambo mawili. Itakuwa hatari sana wakati unakaa ukichezea neema ya mahali. Haleluya. Unacheza na mahali ambapo ungekuwa umefunguliwa, umetoka hapo, umetoka. Hakuna mtu hata mmoja, Mungu hata akitaka ulisomee Biblia yote. Kila mtu alipita na laini yake akipitia kwa mwingine, si ndio? Praise the Lord. Anaenda anakuta huyo ako mbele, Mungu anamwambia sasa kutoka hapo fanyia huyo hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa hata tukisema tupuuze, tuseme hakuna. Tutoshane na wewe, tutoshane tu sote hapa saa hii, tutoshane tuwe kitu kimoja, hakuna yule atasaidia mwingine. Praise the Lord. Jua hivyo, na ndio nikasema kuna mipaka ya sheria. Kuna mambo yanahitaji sheria. Hapo hatukuwa tunacheza, hapo hatukuwa tunapeleka mizaa. Unasikia na toka, lakini najua kuna kitu nataka na sijapata. Nikijaribu kukasirika nitapoteza. Praise the Lord.
Amen.
Nikijaribu kukasirika nitakuwa mjinga sana. Nitakuwa mjinga. Nikijaribu kukosea hapa kidogo niseme ati nimejibiwa, no, nitaharibu maisha yangu yote. Kwa hivyo wacha niendelee kujishusha kwa Mungu. Haya mambo yako hivyo, Mungu anasikia vile nasema hapa. Hiyo ni siku nilikutana na mambo kama hayo. Lakini saa hii ni mimi tunaweza shikana mikono na mtu yeyote, hata huyo baba ama nani, tuseme Mungu ametenda.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ingekuwa ni wewe ungekuwa unaongea naye. Hallelujah. Ingekuwa ni wewe. Sasa ule mtu anakasirikia mama yake amekuzaa na baba yako amekuzaa. Si huyo mtu hana akili. Ukikasirika na mama yako nani ataumia? Wewe. Praise the Lord. Tulikuwa tunaambiwa vijana sasa ile tumekuwa wa saizi hii tunaambiwa baba yako ukiona anakuja pande yako atamekasirika na wewe, awe anzia kukimbia ukitoroka. Si ugeuke umwambie kuja, kuja. Wewe unakuja unaitisha laana. Hata kama ni kakongwe, kuna wengine kwanza wanakuja hivi, nitakugonga, nitakugonga, wewe unaniambia nini? Ukimwona anakuja hivyo toroka. Si useme watu akakuja nikarushe. Kako na vitu zingine ndani asionekani ni mgonjwa mkongojo unaona, si ndio? Kata kurusha na kwambia kwenda ukose ukakate ukakate ukaingia kwa anga. Kiingia kwa anga utaitoa bure. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo enda, tulikuwa tunaambiwa enda ukimwambia sore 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 sore, nisamehe nisamehe, mpaka aende akipungua akipungua hasira akipungua hasira, hata asiseme mambo, hata siku ya kurudi kumwambia nilikukosea. Praise the Lord.
Amen.
Kama ulimhurumia babu yako ama mama yako ama baba yako, unione kando nione vile utafanya. Haleluya. Nikutume kwake tena na sitakutuma mikono mitupu. Praise the Lord. Ulimwambia nimekuwa na kifua, kuja. We, makosa makubwa tulikuwa tunatoroka. Baba yako anaweza kuwa mkongwe, si ndio? Eh? Yes. Na akuje hivyo akitetemeka na ukitetemeka, toroka. Kaa na hekima hapa. Mzazi ni huyo na hakuna mwingine, ni huyo. Baraka ziko huko. Sasa naweza tembea na mtu hapa. Sasa tunang'ang'ana kwa anga yangu na yake, naona vile zinapimana kwa sababu huyu akipelekwa hapa amekasirika. Huyu akirudishwa hapa amesema amestuka. Si ndio?
Sasa unakaa na hiyo hiyo. Sasa huyu mtu na sasa vile unaendelea kumweka hivyo ndivyo anaendelea kuchelewa. Maana kukomaa kwake kuko mbali. Praise the Lord. Anakuona mimi ni ule ni kama mtu tu, ni mtu tu hapo. Ni mtu tu hapo. Huyu ako na mambo yanaweza kuwa hapo. Nataka kuongea hivyo uelewe tu. Uelewe utaikuta mbele. Praise the Lord. Na usingojee mpaka wakati ule ambapo mtu anatoka USA akuje. Praise the Lord.
Amen.
Ati akuje apone ndio uanzie kuo. Na ni nini hiyo? Na ni nini hiyo? Na umeishi wapi? Hapo. Why? Haukutaka kabisa kukomaa. Uliendelea kuwa mtoto. Bado ungekuwa umeshikilia nafasi fulani. Mungu alingojea uishikilie, Mungu akangojea ukae hapo. Praise the Lord. Na haukutaka, kuna gharama hutaki kufika kwa hizo gharama, unaepuka tu hivyo.
Amen.
Unachoka soka tu. Na Mungu anasema hapana, hii sheria waambie lazima zifuatwe. Wafuate sheria maisha yao yapone. Nao wanaendelea tu kuondokea, kuondokea mpaka ifike siku. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Na Mungu anaendelea kutenda. Haleluya.
Amen.
Anasema kufuata masharti yote na maagizo niliyowafundisha ili mpate kuishi. Ana jina kuishi, ana hiyo jina kuishi, ili mpate kuishi na kumiliki. Ana jina kumiliki nchi ambayo Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zenu awapeni. Praise the Lord.
Amen.
Niliwaambia vitu ambazo mnapokea zingine si zenu, za babu zenu, lakini hawakupokea, si ndio?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ni hao. Kuna mtu alikuwa na mwito huo, kuna mtu angekuwa na hiyo neema. Mpate kuishi, hapo kupata kuishi.
Ili mpate kuishi na kumiliki nchi ambayo Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zenu anawapeni.
Mpate kuishi na kumiliki. Kuishi. Nataka kuongea kuhusu kuishi na kumiliki.
Amen.
Hizo ndizo vitu mtu anatafuta kwa hii dunia, hakuna kitu kingine anaweza kwambia ndio wewe unatafuta leo. Haleluya.
Amen.
Mtu yeyote nikimuuliza hapa ni nini unataka, ataniambia mimi nataka kuishi maisha mema, si ndio?
Yes.
Na nipate kumiliki. Kumiliki si nikubarikiwa tena? Haleluya.
Amen.
Okay, si unataka uhai ukae na amani na uishi miaka mingi? Ni nini kingine unataka kuliko hiyo? Ukipata hiyo mbili ni nini hauna? Ukipata kumiliki leo hii, si ndio? Upate kubarikiwa leo hii, kisha upate ufunuo hapa, umepewa miaka 120 ama na 30. Ama uambiwe dunia Yesu ana sababu Yesu anaweza rudi wakati wowote. Atarudi akukuta ukiongea. Alisema atakuta wengine. Praise the Lord.
Amen.
Sasa maandiko yanasema mpate kuishi, hiyo sasa kuishi na kumiliki kwa sababu ya sheria. Praise the Lord. Fuata sheria ambazo nawapeni leo ili mpate kuishi na mpate kumiliki. Sasa kama mtu huyu hana uwezo, hataki mambo ya sheria ama hana haja na kusikia kile Mungu anaongea ama kufuata vile Mungu anasema, mtu huyu hataishi na mtu huyu hatamiliki. Okay, Mungu ataongea kupitia wapi? Atapitia Musa. Praise the Lord. Akipitia Musa, nani anastahili kusikia? Ni mwenye anaambiwa, si ndio? Akiambiwa asikie afuate sheria, ndiye ataishi na ndiye atamiliki. Akikosa kusikia Musa akiongea, atamiliki. Sasa ndio nimesema hapa, si uombe vizuri ujue kama unastahili kuwa hapa. Ndio maisha yako yawe rahisi. Praise the Lord.
Amen.
Ndio mambo yawe rahisi.
Rahisi.
Ndio uweze kumiliki haraka. Kwa sababu vile utaendelea kukaa sasa kwa muda mrefu ukiwa unayumbisha imani, sijui, nimeota, sijui nini. Sasa utakuta mambo mengi hapa hautaweza kumiliki. Kuna wakati mchungaji aliniambia nikatafute kufuli nifunge tank. Nilihangaika sana kwa sababu ile rangi aliniambia nitafute ya kufuli sikuwa ninaipata. Akaniambia nataka uende huko juu kwa ghorofa, huko juu uende kwa tank. Uende uangalie hiyo tanki mahali hapo haijafungwa. Uende utafute fundi wale wanaundanga vitu ya chuma hawa. Uwaundie hiyo tanki ka kitu inakaa kanionyesha vile itakuwa, then ianguke hivi ifunge, na wewe uende town ununue kufuli, ukuje uweke hapo. Sikulala. Nasema Naenda kutafuta fundi, anaambia nitakuja kesho, naambia kesho saa ngapi sasa? Kesho saa ngapi? Kuja twende ukaone basi vile kanataka kufanywa. Praise the Lord. Ninafanya mambo hayo kwa sababu ninajua hapa ndipo. Haleluya.
Amen.
Sasa si watu wakomae tuondoe mizaa kwa sababu watu wengi sasa hivi tungekuwa mbali sana, si ndio?
Yes.
Praise the Lord. Ambia mwenzako ungekuwa mbali sana.
Umekuwa mbali sana.
Mwambie ni utoto hujaisha.
Ni utoto haujaisha.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie tena ungekuwa mbali sana.
Tena ungekuwa mbali sana.
Mwambie ni sheria hujafuata.
Ni sheria hujafuata.
Praise the Lord.
Amen.
Ni sheria tu. Kuna sheria ambayo nasema inastahili hapo. Kuna sheria Mungu anasema sifuatwe. Ukishafuata sheria hii, endelea sasa. Tumejua sasa utaishi na utamiliki kupitia sheria.
Usiongeze chochote katika amri ninalowapeni, wala msipunguze kitu. Zingatieni amri za Mwenyezi Mungu Mungu wenu ambazo ninawapeni, wala msipunguze.
Msiongeze chochote katika amri ninazowapeni.
Amen.
Mambo haya hayataki uongezee kitu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayataki uongezee kitu. Hayataki uongezee hayo vitu, hizo vitu watu wako na vitu nyingi sana uongezea. Anasema msiongezee kitu yeyote kati ya amri hizi zote mnapewa. Vile unaamrishwa fanya hivyo, fanya hivyo. Hiyo amri umepewa ya kufanya hivyo, fanya hivyo. Hapo umeambiwa simama, simama hapo. Hapo Naamani anaambiwa ingia, anaingia hapo.
Amen.
Usiongeze chochote katika amri hii na usipunguze. Tunaelewana?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Lakini kwa saa hii najua hatujakomaa. Thank you my son Keti. Hatujakomaa tujue ya kwamba ustahili uongeze. Unasikia nahangaika na kakufuli ndio itafute rangi, kwa sababu rangi hiyo inastahili kuwa hiyo nimeambiwa. Haustahili uongeze, haustahili upunguze. Praise the Lord.
Amen.
Haustahili utoe. Unataka kuingia kwa hadi ndio uweze kumiliki. Na mimi nakuelekeza vile utamiliki mambo haya unasema. Praise the Lord.
Amen.
Anasema usiongeze chochote, usiongeze chochote katika amri ninazowapeni, wala msipunguze kitu. Zingatieni amri za Mungu, za Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, ambazo ninawapeni. Zingatieni sasa amri hizo zote zile ninawapea, mzingatie, zifanywe, zikubalike kwako ndani yako, zifanyike.
Amen.
Haleluya. Praise the Lord. Unanielewa? Ha? Sasa hebu tuongee na nyinyi sasa, mniambie kama mko vile Mungu anaongea. Praise the Lord.
Amen.
Ni wangapi Mungu ataambia kitu leo hii na wafanye vile Mungu anasema? Ni wangapi? Sitaki uinue mkono mimi. Nasema ni wangapi leo hii Mungu ataongea na sauti hata nyepesi tu, sauti ndogo tu. Praise the Lord. Akwambie unastahili kufanya hivi, unastahili kwenda hivi. Praise the Lord.
Amen.
Ni wangapi tu? Ni wangapi? Ni wangapi Mungu ataongeleza saa hii? Ni wangapi Mungu atataka kuinua leo hii, hata waletewe kamtihani kadogo tu, kadogo sana, wapite kamtihani yako. Wengi ni wale wanaanguka, wengi ni wale wanashindwa, kwa sababu roho zao haziko tayari kufuata sheria. Wanaona sheria zikiwa nzito, wanaona sheria ni kama nzito, lakini Mungu anapokuelekesha kwa mambo yake, hakuna mambo mazito anaona. Kile Mungu amepanga ni kukuinua. Kile Mungu amepanga ni kukubariki. Kile Mungu amepanga. Praise the Lord.
Amen.
Ni wangapi wametoka kwa hii nyumba ya Mungu sababu pastor amesema wandana wasivae trouser? Ni wangapi?
Ni wengi.
Ha?
Ni wengi sana.
Si ni wengi sana. Ni wangapi wanasikia huko wanasema hiyo kanisa tunapenda sana, tunasikia pastor hapo hapo na anasaidia watu, lakini haiendagi na trouser. Sasa sina nguo ingine. Hana nguo, si eti ana, ni sheria anakataa. Praise the Lord.
Amen.
Ni sheria na sasa ule mtu ameendelea tu na jangwa ile. Mungu alishatuma Musa, Mungu alishatuma Mwokozi Yesu Kristo aje atufie msalabani. Ule anaendelea kuteseka na dhambi ni kupenda kwake na kuhangaika, ni yeye hajakiri Yesu, si Yesu hakukufa. Si Yesu alikufa. Praise the Lord. Si Yesu hakulipa gharama, si Yesu hakulipa deni, ni wewe mwenyewe. Ule mtu akasema kitabu cha Yohana, wa wale watakaoniamini wasipotee. 3:16, si ndio? Wa wale watakaoniamini wasipotee bali wapate uzima wa milele. Ni yule mtu ataamini, akubali Yesu, aende akiri dhambi zake na aseme, hey, hii gharama imelipwa msalabani free. Mimi niendelee kuteseka na shida? Ingia kwa sheria, niingie kwa sheria kwa jina la Yesu. Mungu anasema nini? Mungu anasema iende hivi na hivi. Mimi nashukuru Mungu sababu tuko hapa na tunaendelea. Na ninaamini Mungu atatenda na raundi hii si kama ile ya zamani. Na hata Mungu amesaidia tu, acha tuendelee tu. Ule mtapeli naye ameshindi kuharibu watu hata kwa TV, hiyo ndio injili labda itakuwa leo. Praise the Lord. Mungu anasema hata madhabahu, watu wachungaji waache kuchezea madhabahu, maana madhabahu ndio watu wanakuja kuponea. Unapochezea roho za watu, unapochezea madhabahu, unacheza na roho za watu ambao wamekuja kuachilia maisha yao kwa Mungu ndio waweze kukiri Yesu. Wamelia sana, alafu akute mahali hapa huwezi pona, kulichafuka. Praise the Lord.
Amen.
Hakuja kulichafuka. Ule mtu anachezea mioyo ya watu wengi ambaye gharama yake hawezi kulipa. Gharama ya mtu mmoja hivi, kijana kama huyu ameokokea hapa, uambiwe ulipe gharama ya wokovu. Praise the Lord.
Amen.
Nimeona mzee mmoja amewekwa pumzi, amewekwa pumzi hospitali, amewekwa pumzi, amelipishwa pesa, ameshangaa, ni tajiri. Anasema nimesuka hizi milioni nimeandikiwa hapa hospitali na nimepewa pumzi ya miezi 2 na nimeishi kukunywa ya Mungu free. Praise the Lord.
Amen.
Nimeishi duniani tangu nilipozaliwa, niko na miaka 60 mpaka saa hii sijawahi lipa, ya Mungu ni free. Na akauliza, mtu akilipishwa ya Mungu ni free, ya Mungu ni amefanya, amesema Yesu kufa msalabani sababu ya watu hawa wasihangaike tena. Kazi yake amefanya. Ni mtu sasa kukiri Yesu na kusema acha niingie nifuate sauti ya Mungu iniongoze. Ukiunganika na mahali ambapo Mungu anaongea, ukiunganika na mahali ambapo unaona kabisa sauti ya Mungu inakupeleka, na nakwambia hivi, utajua, kwa sababu Yesu alisema nyinyi ndio mtajua. Mkishaenda huko mketi huko mtasikia sauti ya Mungu na utajua. Watakuja wa uongo, manabii wa uongo na wachafu na watapeli, lakini nyinyi mtajua. Ukisha keti hapo tu utajua. Utajua kuna jambo moja Mungu atafanya. Usingoje mambo 10, usingojee vitu 20. Jambo moja atakalolifanya hivi litakuambia ni hapo. Praise the Lord. Ukishajua yeyusha roho, kubali Yesu. Praise the Lord. Hakuna kitu kingine unaweza kuwa unasema. Mungu atahakikisha nimekuambia ni laini ndio hii. Sasa ndio wewe ujiachilie usikie sauti ya Mungu. Usipojiachilia sasa useme huyu sasa hapa sasa hawa, unaweza tukuta hata tu viatu imevunjika, si ndio? Lakini baba ni baba hata kama hana kiatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kiatu inaongea, ni sauti ya Mungu inaongea ikitupitia kwa mtu. Utasikia Mungu uthibitishe kwamba niko hapo nimepona. Basi wacha nifuate sauti ya Mungu sasa. Wacha maisha yangu yapone leo. Siko tayari kubadilika. Saa hii ni wakati wa kuweka sheria na moyo wako. Weke sheria na mawazo yako, yaambie mimi siko tayari kuchelewa tena. Kazi ya adui ni kushawishi kinyume. Utakaa kwa vikao hakutakuta mahali pako sawa, hakutakuta sawa kila wakati na watu hawapendi. Praise the Lord. Mahali kunaombwa sana, hata vile tunaomba hapa wengi wananungunika. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Atanungunika kwa sababu mambo yale mnafanya si ya upuzi na si ya kawaida, ni tofauti. Mnaendelea tu, mnaendelea tu. Wacha nilisema juzi hapa Friday nikasema wacha mtu hata akujange kwa nyumba hapo next akiwa amelewa anakuja hivi anapiga kelele, hautakusikia jirani akilalamika, atasema ndio kamefika. Sasa ngoja usikie amwage chakula. Si ndio? Sikia sasa angukie sufuria. Anasema hapo hakuna maneno, wacha waanzie kuomba. Anzia kuomba siku moja uombe hapo hata na tanks. Utasikia mabati inagongwa, wewe. Kama ni ya mabati. Si ndio?
Wewe, tunataka kulala. Kwani mnalala mimi? Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Lakini ni kwa sababu ni maombi, ni kwa sababu mambo yangu nafanya ni haya. Mtachukiwa kwa sababu yangu, Yesu anasema, si ndio? Mtachukiwa. Sasa ni chuki ziko hapo. Ni mambo yako hapo. Praise the Lord. Ni sheria wataki ufuate upone, wanajua akifuata sheria hii mambo yote yatabadilika. Mungu akusaidie kufuata sheria leo. Mahali popote huwa naambia mtu, praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mahali popote utaenda, mahali popote utakuwa, praise the Lord.
Amen.
Jua sheria ya Mungu ndio utafuata.
Amen.
Ndio utaweza kupata miaka mingi na kufika kwa ahadi. Praise the Lord.
Amen.
Soma Bible.
Nyinyi mliona kwa macho yenu mambo ambayo Mwenyezi Mungu alifanya kuhusu Baal Peori.
Hayo ni yale nimesema mtaonyeshwa kwanza. Mungu alifanya kazi ya kuonyesha Waisraeli kwanza miujiza, mambo kadha kwa kadha.
Kwanza.
Wakaambiwa ona hii, ona hii, vuka hapa. Praise the Lord.
Amen.
Mliona jinsi Mungu alivyofanya. Musa akiongea hivyo hana uoga, kwa sababu anajua watu hawa tayari kuna mambo Mungu amewaonyesha, hawafai kuwa na shaka ndani yao. Doubt, si ndio? Hawafai kuwa na shaka yoyote kwa sababu Mungu aliwaonyesha kwanza. Mungu alikuonyesha.
Kwanza.
Praise the Lord. Alifanya hivyo, na ndio huwa anasema mtu akiingia kwa nyumba ya Mungu, huwa kila Mungu anaanzia kufanya ni jambo ambalo litathibitisha kwa mtu huyu kwamba umefika, unaweza pona. Si lazima uwe utakaa hapa, unaweza toka, lakini utakuwa connected. Praise the Lord.
Amen. Amen.
Bado unanipuuza. Bado hujajua kama ni hapa nastahili kushika mikono ni ubarikiwe. Ukibarikiwa unatoka hapa unafika pale unaachilia, kwa sababu imani wewe roho haijaunganika ifanye vile inastahili kufanya. Ile roho ya kujishusha hapo, si ndio? Hiyo ya kujishusha, hiyo kunyenyekea ni gani? Kuhumble, uchukue. Ukiendea vitu kwa baba yako utaenda na panga. Ati unataka uwewe shamba, si ndio? Hai, utamuita kwanza, utatuma pesa mara kadhaa, 3, 4, 5 before umuongee na yeye. Baba habari, unanyamaza. Haleluya. Si ndio? Baba habari, lazima uwe utajua kile baba yako anapenda kukula ama kile huwa anataka, si ndio? Baba habari, unanyamaza tena. Unajua baada ya mara 4 utamwambia baba naweza jenga wapi? Si ndio? Naweza jenga? Lakini pia kifua muulize, nataka kukuuliza, Nataka uniambie kwani mimi nikitaka kujenga siwezi? Nakwambia hata mimi sikupewa ya kujenga. Kuna watu wanajua kusema hivyo, si ndio? Kwanza hawa alinunua yake. Alafu uende hivyo utajua si yako. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Yes, hata hawa si wanasikia nikisema mimi hakuna ya baba niko nayo.
Amen.
Kwa hivyo kama mtakuja mkiniambia hata ile iko pale we. Praise the Lord.
Amen.
Lazima ukuje vile inastahili, si ndio?
Yes.
Baba, nikusikize, nikwambia haina shida, enda. Si ndio? Haina shida, fanya, lakini sisi hatuendi huko tena. Sasa tuko hapa kwa jina la Yesu. Watu watakombolewa kwa jina la Yesu. Watu wapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaingia Kisumu, tunaingia Kakamega, tunaenda kila mahali pande zote hizi mpaka utukufu wa Mungu uonekane.
Amen.
Praise the Lord. Mpaka watu wajue neno. Tukirudi Mount Kenya tunaenda kuhubiri, tukirudi tena Saimo, si ndio?
Yes.
Hallelujah.
Tunaambia tunaenda.
Praise the Lord.
Amen.
Tunataenda na hao wote vile tulienda na akina Grace na tukarudi.
Yes.
Si ndio? Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema nitajenga kwangu kwa jina la Yesu. Sema nabarikiwa.
Barikiwa.
Nafunguliwa leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina tafuata sheria.
Sema nitafuata sheria. Haleluya.
Amen.
Sema nitafuata sheria kwa jina la Yesu na nitajenga kwangu.
Fuata sheria kwa jina la Yesu.
Hiyo ndio furaha niliwaambia, usipende sana kukaa hapo kwa mama na wazazi hapo, penda sana.
Kubwa sana. Dada, nitembee na dada wa maono, si ndio? Praise the Lord. Wanadada wanaweza kuwa na sheria na waweke mambo kali kali, waseme nitafanya. Tuko pamoja? Nitajenga, nitanunua. Kwani ukikutwa na mali kuna shida? Hapana. Kwani ukiwa na mali yako kuna shida? Hakuna. Sasa basi chanuka mapema ujue ahadi ni yako hii. Mungu anasema ufuate sheria, ahadi ni yako. Sasa watu wengi unakuta kupokea vitu vya Mungu kuna uzito kwa sababu wao wenyewe hawajayeyusha roho zao wapokee sauti ya Mungu. Sasa wengine hata kitambo mtu aelezewe sauti ya Mungu una nyamaza kwanza. Si nimesema kuna kwenda na barabara kombo. Praise the Lord. Lakini unajua kilio hiki mtu huyu analia leo hii. Na lile jambo ambalo halina shida unakuta unaelekezwa mara moja, si ndio? Kama ukuja ukiuliza ni shida gani, hii shida niko naye, shida yake unaelekezwa tu, hapa kuna shida hii, kuna pitia hapo. Hiyo shida inaisha tu hapo mbele, kuna shida hapo. Praise the Lord.
Amen.
Tuko pamoja? Unakuta hapo kuna urahisi. Sasa wacha tufike kufika kwa ahadi, kuguza ahadi. Praise the Lord. Musa anawaambia, si mnaona Mungu aliwaonyesha mambo haya yote, akawalinda, mkavuka salama, mkavuka na ushindi. Praise the Lord.
Amen.
Si muliona mambo haya? Nauliza, nani hajaona mambo? Ni nani hajasema Mungu hajanifanya? Mungu amekutendea, Mungu amekunenea, Mungu amekusaidia. Kanisa yenyewe Mungu alisema ni miujiza nitafanya. Ndio hii ninaona mpaka leo. Mimi naona miujiza tu. Na mambo ya Mungu ni miujiza tu naona hapa.
Amen. Amen.
Praise the Lord. Usisahau generator ziko kwa gari, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ndio?
Yes.
Usisahau tunaendelea, unaona kazi ya Mungu, si ndio? Usisahau ona nyumba ya Mungu vile inakaa. Usisahau wale watu wamepona. Usisahau huyo mtu ako na ushuhuda Nairobi.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja? Yes, hata hao wako huko ni shuhuda zinasababisha wawe wanasema tu connect hapo tukiwa huku. Tu connect hapo. Usisahau hizo shuhuda. Mungu anasema ai, Mungu ametenda. Haleluya.
Amen.
Nikiona mambo hayo ninajua ni hapa nilitumwa.